Zifahamu ndoa 10 za mastaa zilizotikisa Bongo plus 255 Tanzania. Mastaa wa Bongo wapo wengi sana. Kuna watu wamebarikiwa kufunga ndoa, lakini ndoa zao zilikuwa ni ndoa za kisirisiri. Hata kuwafahamu wapenzi wao ni vigumu kutokana na mambo yao ni mambo ya chini chini, ama mambo yao hawayaweki katika media ama hawaweki hadharani. Nadhani unamfahamu Millard Ayo, mtangazaji wa kipindi cha Amplifier Clouds FM. Unamfahamu Bidazan, unamfahamu Zitto Kabwe. Hawa ni mmoja kati ya mastaa wa Tanzania ambao kamwe hujawahi wafahamu wapenzi wao, lakini leo kuna mengi nitakupatia usiyoyajua. Namba 10 ni Peter Msechu. Ni msanii aliyefanikiwa kutoka kimuziki kupitia shindano la kusaka vipaji la wasanii lililofahamika kama Tusker Project. Peter Msechu aliwahi kusema hata kuwa na masiara kwa mtu yoyote ama watu watakaoleta mazoea ya kupitiliza kwa mke wake. Mke wake ambaye anafahamika kama Amaris Lauren, kwa sababu anaweza kumpiga mtu risasi ama kumkatilia mbali shingo yake. Ndoa ya Peter Msechu na mkewe Amaris Lauren ilifanyika siku ya Januari 25 ya mwaka 2020 na hatimaye iliweza kuhudhuriwa na wasanii mbalimbali tofauti wakiwemo Bernard Paul ama Ben Pol, Kajala, Mona Lisa, Mrisho Mpoto, Esha Buheti pamoja na Alice Kela. Namba 9 ni mchekeshaji wa Tanzania MC Pilipili ambaye aliweza kufunga ndoa na Philomena, ambao waliweza kufunga ndoa na sherehe yao ilifanyika live maeneo ya Mbezi Beach katika jiji la Dar es Salaam. MC Pilipili aliweza kuibua gumzo sana siku hiyo ya sherehe yake. Mshereheshaji huyo aliibua gumzo mitandaoni baada ya kuonekana akilia wakati wa hafla ya kumvisha pete mchumba wake Philomena Tadei. Aliwahi kusema amefikia hatua ya kuweka kiingilio kwa kuwa watu waliokuwa wanataka kuhudhuria harusi hiyo walikuwa ni wengi sana, hivyo akaona sio haki kuwakosesha haki yao ya kuona sherehe hiyo, akaweka kiingilio cha shilingi 10,000 mlangoni. Namba 8 ni Shilole. Unaweza ukamwita dada Mcharuko. Ni moja kati ya harusi ya kipekee na harusi ya kihistoria kuwahi kutokea nchini Tanzania kutokana na Shilole kuolewa na mtu wa kawaida sana, tofauti na watu walivyotarajia, aliyefahamika kama Uchebe. Wengi walibaki mdomo wazi, sema hadhi zao hazikuendana. Walitegemea ndoa ya Shilole itakuwa ni ndoa ambayo watafunga na kigogo mwenye mipesa yake, kigogo mwenye mihela, lakini mambo hayakuwa hivyo. Uchebe akajing'olelea mbali mke wake. Lakini wahenga pia tujikumbushe, wanasema mapenzi hayana fundi wala hayana mbinu, mapenzi hayana ujanja. Nambari 7, Profesa J. Profesa J ambaye alizaliwa mwaka 1975 ni mmoja kati ya wasanii waliingia katika rekodi ya kuheshimika zaidi nchini Tanzania. Nadhani maisha yako yote nikikuuliza unamfahamu demu ama mchepuko wa Profesa J, utabaki ukigugo huku na kule, hautafahamu. Hadi siku aliyofanya harusi ndipo akaweza kuweka wazi kwamba ampendaye ni nani, na baadaye akaweza kupewa dhamana na wananchi wa Mikumi kuwa mbunge wao, ambaye yeye anajiita ni mbunge anayeongoza wanyama na binadamu. Katika sherehe yake wageni waalikwa walikuwa ni watu 600. Idadi ya wabunge waliochangia harusini hapo ilikuwa ni idadi ya watu wapatao 50, lakini hakuna hata mmoja kati yao walioweza kuhudhuria. Sherehe hiyo ilifanyika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Namba 6 ni Masanja. Ni mchekeshaji kutokea katika kundi la Original Comedy. Anafahamika kwa jina halisi kama Emmanuel Mgaya aka Masanja Mkandamizaji, ambaye Agosti 14 ya mwaka 2016 alizimiliki headline baada ya kufunga ndoa na mchumba wake aitwaye Monica. Ndoa hiyo ilifungwa kwenye kanisa linaloitwa Mito ya Baraka jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa wageni waliohudhuria sherehe hiyo alikuwa ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson. Namba 5, Joti ni mchekeshaji maarufu wa Tanzania anayefahamika kama Lucas Muhavile, lakini jina la uigizaji anafahamika kama Joti. Alifunga ndoa na mpenzi wake wa siku nyingi ambaye mwenyewe anasema ni mwanamke aliyemvumilia na kuishi naye vizuri sana, na mwanamke mvumilivu na mwenye hekima. Harusi hii ilifanyika katika ukumbi wa Mlimani City, lakini Peter Msechu aliwahi kuposti kupitia ukurasa wake wa Twitter kuwa harusi ya Joti ilirushwa live kwenye runinga, harusi ya Alikiba ilirushwa live kwenye runinga, harusi ya Baba Levo itarushwa live chooni. Na ndo maana juzi kati Baba Levo alisema Peter Msechu achunguzwe kwa kina, atakuwa ana ugonjwa hatari sana, sababu anawalisha wanaye chai na mshumaa kila panapokucha. Na hii iliweza kudhihirishwa kwa wawili hawa ni watani wa jadi, na kila kitu kinachozungumzwa baina yao tunafahamu itakuwa ni utani pekee. Namba 4, Mbwana Ally Samatta ni mmoja kati ya wachezaji waliopitia msoto mkubwa sana katika maisha yao ya soka na hatimaye wakaweza kuwa vinara ulimwenguni na wakafahamika zaidi duniani. Ilikuwa ni likizo ya kimataifa na wachezaji wenzake wengi walikuwa katika timu zao za kimataifa, lakini aliyekuwa nahodha wa timu ya Taifa Stars na KRC Genk, Mbwana Ally Samatta alikuwa na mipango mingine. Mshambuliaji huyo matata alitumia wakati wake huo wa likizo akautumia vizuri, na siku ilikuwa ni siku ya Alhamisi kwa kufunga ndoa na mpenzi wake wa siku nyingi aliyefahamika kama Neema Mgange. Sherehe ya harusi yake ilifanyika katika kijiji cha Kijichi jijini Dar es Salaam. Ilihudhuriwa na wachezaji wenzake wa Taifa Stars akiwemo Himid Mao pamoja na Thomas Ulimwengu. Kulingana na maelezo kuhusu uhusiano wa Mbwana Ally Samatta na Neema, ilikuwa ni siri kubwa na siri nzito ambapo walifahamu familia zote mbili, lakini watu wengine wa nje ilikuwa ni ngumu sana kufahamu. Nambari 3, Harmonize ni kijana wa Kitanzania aliyeamua kuwa mfano bora kwa Watanzania katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, ambaye alishawahi kuwa kimahusiano na Jacqueline Wolper. Kila mmoja wa Watanzania aliamini ilikuwa ni kiki baada ya klipu nyingi kutembea mitandaoni na kuonesha Harmonize akioa. Wakahisi labda ni location ya kushuti nyimbo yao, lakini hayawi hayawi yakaweza kuwa. Harmonize aliweza kufanya harusi na mpenzi wake Sara na hatimaye kuwa mwili mmoja, lakini ilikuwa ni harusi iliyofungwa kisirisiri na mwanadada huyo wa Kiitaliano. Msanii wa Bongo Flava Harmonize pamoja na mchumba wake Sara waligonga vichwa vya habari Tanzania kwa tukio lao la kufunga ndoa kisirisiri. Na kitu kilichowekwa kwenye mabano ni kwa nini hawakuhudhuria watu wake ambao walikuwa ni watu wa karibu kutokea timu ya WCB, akiwemo CEO wao Diamond Platnumz. Hatimaye watu wengi waliamini watu hao bado wana bifu zito. Namba 2, Alikiba ni mmoja ya wasanii wakubwa Tanzania aliyejaliwa kuwa na nyota pendwa, aliyejaliwa kuwa na nyota ya kupendwa na mashabiki zake. Mashabiki zake wanampenda pasipokuwa na kawaida. Ni kijana ambaye ameshawahi kusadikika amejihusisha kimahusiano na Binti Jokate. Lakini siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 4, star wa muziki wa Bongo Flava Alikiba alifanya sherehe ya mwisho ya ndoa yake na mrembo kutokea Mombasa anayefahamika kama Amina. Lakini pia harusi hiyo ilifanyika katika ukumbi wa Serena Hoteli. Lakini pia kilichowavutia watu wengi haikuwa tu ni sherehe kwa ajili ya Alikiba pamoja na mkewe, lakini pia mdogo wake Alikiba, mwanamuziki anayefahamika kama Abdul Kiba, na yeye aliweza kuonekana na mke wake. Harusi hiyo iliweza kurushwa live kwenye channel ya Azam na pia ilihudhuriwa na mastaa mbalimbali kama vile Mama Salma Kikwete, Ummy Mwalimu, Idris Sultani, Vanessa Mdee na Mimi Mars na wengine wengi. Hata hivyo, star huyo wa muziki kutokea Bongo Flava Alikiba aliamua kuvuta jiko lake Mombasa nchini Kenya Aprili 19 ya mwaka 2018, ambapo akaweza kufunga ndoa yake rasmi na mke wake Amina Khalif Ahmed katika msikiti unaofahamika kama Umu Kathum, na baadaye sherehe kamili ilifanyika katika mji wa Dar es Salaam. Nambari 1, Rest in Peace. Ilikuwa ni furaha, upendo wa dhati na shangwe pomoni baada ya miaka kadhaa ya uhusiano thabiti na uliokuwa umetawaliwa na upendo usio na kifani. Mwenyekiti mtendaji wa IPP Media, IPP Limited, Dr. Reginald Mengi pamoja na Miss Tanzania mwaka 2000 aliyefahamika kama Jacqueline Ntuyabaliwe waliweza kufunga ndoa. Wawili hao walibahatika kupata watoto wawili mapacha. Pamoja na watoto hao wa kiume nao waliweza kuungana na wazazi wao kushuhudia wazazi wao wakibadilishana viapo vya ndoa. Harusi hiyo ya aina yake iliweza kuhudhuriwa na watu takribani 50 ambao wengi ni ndugu na marafiki zao wa karibu. Dr. Reginald Mengi pamoja na Jacqueline Mengi anayefahamika pia kwa jina la Keilini walifunga ndoa katika harusi iliyofanyika nchini Mauritius. Ndoa hiyo imefungwa ikiwa na miezi 4 tu baada ya Mengi kumchumbia rasmi Jackie kwenye sherehe ya siku yake ya kuzaliwa ama Keilini iliyofanyika Disemba mjini Dubai. Huzuni kubwa iliweza kutawala kwa Watanzania baada ya mzee wetu Reginald Mengi kuweza kufariki dunia. Kila mtu alihuzunika sana kutokana na mzee huyu alikuwa na upendo sana kwa wasiojiweza au wenye uhitaji kwa pamoja. Kwa pamoja tunaweza tukasema rest in peace Dr. Reginald Mengi, we remember you. Je, ni sherehe gani kati ya hizo iliyokuvutia zaidi? Tafadhali acha komenti yako hapa chini, tutashare kwa pamoja. Lakini pia usisahau kusubscribe kwa chaneli yetu pendwa ya Real Time TV kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa, tutakutana tena.
Na hii ni Real Time TV.